Bwawa la Mwalimu Nyerere ni historia muhimu sana katika nchi yetu. Ni mojawapo ya miradi mikubwa sana imeshafanywa katika nchi yetu tangu imepata uhuru, na ni mradi ambao umefanyika kwa sababu kumekuwa na uthubutu wa kuufanya mradi huu. Mradi huu unakwenda kuwa kichocheo kikubwa sana kwenye mikakati ya taifa ya kukuza uchumi, na hatutegemei uwe ni umeme wa kuwasha taa peke yake. Tunaotegemea umeme huu ukawashe viwanda, tunaotegemea ukawashe huduma bora zaidi za kijamii, tunategemea umeme huu ukasaidie sana maendeleo vijijini, tunategemea vile vile umeme huu ukalete furaha na mshikamano kwa Watanzania ambao kwa muda mrefu wamekuwa na malalamiko ya kukosekana kwa umeme wa uhakika. Tumefanya kazi kubwa kama taifa na tunampongeza sana viongozi wote waliotangulia ambao walibuni mradi kuanzia wakati wa Mwalimu na hata hayati Magufuli ambaye alikuwa na ujasiri zaidi na uthubutu wa kuanza mradi huu. Aidha, tunampongeza Mama Samia na serikali yake kwa namna ambavyo waliendeleza ndoto ya viongozi waliotangulia na wakasimamia mkakati huu au mradi huu kwa nguvu kubwa kwa kutumia fedha zetu wenyewe za ndani. Hili ni jambo la kupongezwa na hata watu wa TANESCO, wa Tanzania wote wanapaswa kupongezwa kwa sababu jambo hili ni sifa kubwa kwa nchi yetu.
Wakati tunasema bwawa limekamilika, kuna watu walikuwa wanasema limekamilika lakini ni white elephant, white elephant. Ni lijitembo jeupe limelala halina kazi, kwamba hakuna matumizi kwa sababu hakuna njia kuu za kusafirishia umeme. Sasa ujenzi wa njia kuu ni kama nilivyoeleza unaendelea kwa kasi kubwa, na mradi huu ni mradi wa manufaa makubwa kwa taifa na sio white elephant. Ndugu zangu, ili mradi huu uendelevu kwa miaka mingi ijayo, tuna wajibu wa kutunza, kuhifadhi na kulinda mazingira pamoja na vyanzo vya maji vinavyoleta maji kwenye bwawa hili.